Tunaomba, najua vyombo vya habari mko hapa.
Yani tushawaloga waloshika manyanga, si walipaka podo na chale wakachanja, kwenye udaku tia na watu chafu kama ganda la karanga,
Karibu sana. Tunaomba sasa tuende hapo juu tukiwa na shangwe jamani, naomba tupige vigelegele tutapokuwa tunakwenda. DJ, tunaomba muziki wakati shughuli inaendelea hapa kwa ajili ya sauti yetu. Naomba vyombo vya habari, DJ, tunapata picha nzuri, tuhakikishe tunapata picha nzuri.
imejoka shilingi wanalia walisema vingi kumbe bila
Tupate picha nzuri. Tupige makofi tena jamani. Naomba sasa tuvuke hilo eneo sasa, na hatimaye tumeshuhudia TTCL Nandy Festival 2021 watakaa tu.
wakawino tunachimba uwanjani tunachimba shimo wamekuja jino kwa kisigino tena wazidi kimo.
Jamani, naomba tupige makofi tafadhali kwa
Yes.
DJ, punguza sauti ya muziki kidogo. Tunashukuruni sana sana. Hiki ndicho ambacho kimetuleta siku ya leo, na baada ya tukio la
Unavyoona ni TTCL Nandy Festival 2021 partnership kabisa. Tupo nao. Nia kubwa ni kwa ajili ya kujikuza wote kwa pamoja. Hii ni kampuni kubwa sana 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 sana. Tunahitaji kuwafikia wateja wetu kwa namna moja au nyingine, wateja wa TTCL, wateja na mashabiki wa Nandy Festival. Yeah.
Ulianza peke yako peke yako hizi harakati, lakini uwepo wao sasa, muonekano wa show nzima utabadilika kiasi gani?
Muonekano wa show nzima tutaboresha zaidi na zaidi. Kama ulivyoona Kigoma, kiukweli we did it na tumefanya katika hali ya ukubwa zaidi. Sasa kukiwa kuna kampuni kubwa kama TTCL imeingia katika Nandy Festival, unategemea itakuwaje hapo? Itakuwa ni noma zaidi. So watu tu ambao mikoa tunaendelea kwenda, kwa mfano next ni Mwanza. Kwa hiyo watu wa Mwanza tutaonyesha mfano mkubwa nini maana ya TTCL na Nandy Festival. Yeah. Swala la wasanii kuwa wengi zaidi sio kwamba linafanyika kwa bahati mbaya, ina sababu. Unajua wasanii wapo, lakini pia tusingependa wajirudie rudie. Tunapenda kila mmoja apate riski kwa namna yake. Na tunapoweka listi, hata kama ni wasanii 8 au labda wasanii 7, but ni wasanii ambao kabisa tunajua ni most wanted. Umeelewa? Kwa hiyo unapoona tunaweka wasanii labda 8, kwa mfano kama ukiangalia list ya Kigoma, full package imekamilika kabisa. Lakini pia wapo wasanii list A ambao wengine hawajakuwepo au wengine napo watawekwa mkoa mwingine. Tunajaribu kila mkoa tunapoenda kwa kuna vitu unique na vitu tofauti tofauti, kuliko kujaza wasanii wengi alafu tena inakuja mkoa mwingine hao hao wengi, inakuwa it's the same thing. Yeah.
Sawa, Nandy, kuna mashabiki wengi, la mwisho, kuna mashabiki wengi ambao pia wako kwenye mitandao mingine. Waambie tu sasa hivi kwa nini TTCL na kwa nini sio mitandao mingine.
Meneja masoko ameshasema TTCL huku kuliko kuna vitu vingi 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 sana. Vingi, yani sijui nisemeje, kuanzia kwenye vifurushi, kuanzia kwenye mambo ya internet, kuanzia yani hadi bei na kila kitu. Vitu ni vingi. Watatuelewa zaidi jinsi tunavyokuwa tunaenda kwenye mikoa. Sijui unanielewa? Huduma ambao wataipata, hatutaki sisi tupige sana mdomo, tunataka kazi ndio ionekane. Sijui unanielewa? Yes. Watu wengi sana. Show kwanza ilichelewa kuanza. Sisi wasanii wengine tulianza kuperform kwenye saa 6 kama sikosei. Lakini huku nyuma kote kuanzia saa 9, saa 12 walikuwa watu wanapewa nafasi ya kuonyesha vipaji, maproducer walikuwepo, watu wengi wamebadilishana contact, fursa zilikuwa ni nyingi sana. Ni vivyo hivyo ambavyo tunaenda hata hiyo mikoa mingine itakuwa the same thing. Tunaamini mpaka Nandy Festival iishe, basi tutakuwa kuna vipaji vingi sana. Mikoa ndio hivyo hivyo. Tunafikiria kuongeza kwa sababu watu wana kiu sana ya burudani. Na kama meneja masoko alivyosema pia tunatoka nje, so tunaendelea kuplan na kuplan. Tu ilikuwa ni miezi 3, lakini tunavyoona kama itaenda miezi 4 kutokana na wingi wa watu, kiu ya watu, watu wanatamani kilichofanyika Kigoma kifanyike na huku na huku na huku. So tunaona kabisa tunavyozidi kwenda, labda kitakachofanyika Mwanza, huwezi jua Kenya watahitaji, Burundi watahitaji. So jinsi tunavyoendelea kwenda tutakuwa tunazidi kutoa updates.
Na ni vitu gani ambavyo Kigoma ulivishangaa sana ukutarajia baada ya show kuwa vile?
Cha kwanza sikutarajia wingi wa watu kiasi kile. Nilikuwa najua yes, kujaza tutajaza, lakini sijategemea kwamba tungejaza kiasi cha kupitiliza vile. Sikuwahi kuwaza kitu kama hicho. Kigoma ilinishangaza sana sana sana. Kwanza vibe, jinsi walivyopokea wasanii, jinsi tulivyopokelewa, tulivyofika tu, mapokezi yalikuwa ni makubwa Mno. Na walikaa mpaka mwisho, mpaka show inaisha, hadi mtu wa mwisho Dulla Makabila alivyo perform, watu walikuwa bado wingi ule ule, na bado watu walikuwa nje, hawaoni wasanii ndani, lakini wako nje ya uwanja wanasikiliza show.
Wengi wanakuzungumzia kwa ukubwa sana, lakini uko hivyo kwa sababu labda upo hivyo ni mkubwa sana.
Yeah.
Lakini kwa wasanii wa kike kuthubutu kufanya kitu kama hicho imekuwa ni nadra sana, na comment zinazungumziaje kuhusiana na wewe, lakini pia wewe unazipokeaje na unawaambia nini wasanii wa kike kutokana na juhudi ulizozifanya?
Okay. Mi nashukuru tu kwa kila mmoja. Comment naziona, hongera ni nyingi kwenye DM, kwenye WhatsApp, kwenye comment. Watu wanatoa hongera sana. Mimi nashukuru sana sana sana. Kiukweli wajue tu kwamba wananipa moyo zaidi na zaidi wa kupambana na kupambana. Kuhusu cha kuwaambia wasanii wa kike, tunaweza kufanya makubwa zaidi, au tunaweza kufanya makubwa zaidi hata hili ninalolifanya hapa. Ni swala tu la muda, tuendelee kupambana na mziki wetu, tuendelee kusapotiana, tuendelee yani kupeana ideas na vitu kama hivyo. Yeah.
Vipi vijana wenzangu? Okay. Mimi nishukuru meneja Masoko ameshaongea kila kitu. And meneja pia hapa ameshaongea kila kitu. Kwanza kabisa nashukuru sana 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 TTCL, sana sana sana. Kama meneja alivyosema, hili sio swala dogo. Hili sio swala dogo. Nandy Festival kuitwa TTCL Nandy Festival watakaa tu. Na nasikia kuna slogan ambayo nasema nyumbani kumenoga, si ndio? Kwa hiyo ni nyumbani kumenoga, watakaa tu. Okay DJ. So mimi niwahakikishie tu, nianze kwanza na TTCL, niwahakikishie tu kufanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu. Nadhani tumeonyesha mfano mkubwa sana tulivyotoka Kigoma. Sio chini ya watu 18,000 waliingia pale na watu waliburudika. Sisi kazi yetu ni kutoa burudani, na kwa wananchi ambao tunaenda hiyo mikoa iliyobaki, kama meneja Masoko alivyosema, imagine unapewa line bure. Unasubiri nini kufika siku hiyo tunapoenda hapo? Yaani unasubiri nini kufika? Watu wanajua line zinauzwa jamani, si ndio? Lakini unafika unapata huduma kubwa kama hiyo. Aya, upungufu wa bei ukinunua kwenye kifurushi, unataka nini tena kingine? Mimi niseme tu tutafanya kazi kwa hali ya juu. Sisi na TTCL ni namba moja kabisa. Ni namba moja kabisa, na Nandy Festival mwaka huu ipo kitofauti, kitofauti. Ninavyosema kitofauti, mfano umeonekana Kigoma, na huko kote tunapoenda numbers zitakuwa ni zile zile na ubunifu wa hali ya juu. Mimi niseme tu shukrani sana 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 kwa TTCL, shukrani kwa wasanii ambao wanatusapoti, media zote zinazotusapoti. Shukrani zangu za dhati sana ziende kwenu, asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.